Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho hii kwanza hii ni breaking news kabisa.
Ya, ni habari mpya.
Mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kutusanua kwa habari ambayo ni mpya kabisa, na sisi tukaona why tusikuletee mwana Together Online ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. By the way ni kwamba Tanasha kamjibu Zari kwa kishindo.
Ni mapambano yanaendelea. Haya ni mapambano. Yeah, of course wanaonyeshana sasa jeuri nani zaidi, nani zaidi.
Unajua watu wanasema kwamba mziki unalipa. Mziki unalipa endapo mziki ukifanya kiakili.
Yeah, okay.
Mziki unalipa endapo mziki ukishirikisha na biashara zingine.
Okay.
Tanasha juzi aliweza kufanya interview na kusema kwamba yeye hana biashara ambayo inamuingizia kipato, lakini ana hizi nini hizi?
Endorsement hizi.
Ni brand ambassador wa makampuni mbalimbali.
Okay.
Ukiangalia kuna Infinix, kuna ile kampuni la ujenzi, sijui kuna nini nini, lakini bado na muziki na nini.
Okay.
So endapo corona kule ikishapungua wakaachiliwa, wakaanza na wenyewe kufanya nini, mashow nini, kwa pesa ndo itaongezeka maradufu.
Yeah. Mashow. Yeah, kweli.
Unapata vizuri. Sasa lakini licha hivyo ni kwamba Tanasha bado inavyoonekana ni kwamba muziki unamlipa, endorsement zinamlipa, na ndio maana ameweza kufanya hiki kitu kikubwa ambacho sisi tunasema kwamba ni jibu kwa Zari Boss Lady. Kama tunavyofahamu kwamba ilikuwa ni juzi Zari Boss Lady bwana aliweza kutangaza kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ameweza kujinunulia apartment mwenyewe kule kwao South Africa kule.
Okay. Yeah. mwenyewe Okay.
Na amenunua hiyo apartment ni kwa ajili ya kusherehekea kwa kutimiza miaka 40.
Okay. 40 ambayo anatimiza mwaka huu.
Ambayo anatimiza mwaka huu, na akasema kwamba kwenye hiyo apartment atapewa ufunguo rasmi tarehe 1 mwezi wa 12. So Tanasha ameona kabla hata mwezi wa 12 haujafika kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, na ameamua kutuonesha new house. New house ambayo kaweza kuinunua huko kwao nchini Kenya.
Yep.
Ambapo tumeweza kuona ameposti moja kati ya video mbili kabisa ambazo zinaonesha akiwa ndani mle na nini.
Okay.
Na isitoshe ameenda yeye pamoja na Nasibu Junior pamoja na marafiki wake wa karibu.
Na baadhi marafiki. Yeah.
Ili waweze kuona hiyo nyumba jinsi ambavyo ilivyo. So kabla hatujaongea sana kuendelea mbele, hebu tutazame kwanza video ambazo mwanadada Tanasha ameweza kuziposti siku ya leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwamba this is a breaking news, au sio?
Okay.
Ambao tumeamua tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Tutazame video alafu tuje tuangalie ni kwamba ni kipi ambacho tuweza kukiandika mwanadada, kwa sababu amedondosha bonge la ujumbe.
Yeah.
Amemzungumzia mtoto wake, kazungumzia jinsi gani ambavyo ilikuwa ni ngumu kwake kupata hiyo nyumba, lakini bado anaendelea kupambana kama mwanamke.
Yeah.
Na ameahidi vitu vingi kweli kwa mtoto wake.
Of course.
Tutazame video hapo.
Let me finish my food now.
He wants more. Aye.
So kama ambavyo umetoka kuitazama video, bwana Tanasha anastua.
Ya, kwanza mi kabisa naweza nikasema niwape pongezi madada wote ambao wanajielewa na wapambanaji. Kwanza nikianzia
Yale wale tunasema ni
malkia wa nguvu,
ni malkia wa nguvu. Wanawake mafighter.
Ya, ambao wanapambana, yani mtu ana focus, anakuwa na malengo ya kwake yeye kama yeye. Kwa mfano tukianza na Hamisa. Hamisa alikuwa kwenye upangaji kitambo sana, Alikuwa amepanga, alikuwa anafanyaje, lakini ikafikia hatua akasema kwa nini sinunue nyumba, kwa nini sijenge na mimi, unaona?
Kweli.
Kapambana hivyo yeye mwenyewe ana huku na huku anakusanya. Hana mume, kumbuka.
Kweli.
Hana mume, ana watoto wawili, japokuwa amezaa na mastaa na watu maarufu wenye pesa zao, lakini Wale wenyewe nahisi wanaweza kuwa wanahusika kwenye katika kulea tu watoto, lakini issue ya kusema kwamba tukujengee nyumba, hiyo ni ya kwake.
Mm. Mm. Hiyo pambana mwenyewe hiyo. Mm.
Ukitaka mtoto si anataka ni nini, mimi nitaweza kufanyeje?
Nitalipa.
Kugaramika.
Mm.
Na issue ya nyumba ni swala langu, niachie mimi. Mimi nitajua kama nikitaka kumjengea na mwijia, anakaa kwangu.
Mm.
Kwa alipambana yeye mwenyewe.
Na manake baba mtoto anaona issue ya kujenga nyumba, endapo mtoto akihitaji nyumba ataenda kwa babake.
Okay. Ataenda kwa babake, atajenga babake, kama nyumba hii hapa nimekabidhi, ishi hapa, lakini sio kama nikupe wewe pesa mwanamke ujenge nyumba eti kwa sababu eti ya mtoto, kitu hicho ambacho kiwezekani.
Mm. Mwanamke. Kweli.
Kwa hiyo alipambana mpaka akajenga nyumba yake, umeona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwanza, unaona.
Mm.
Zari pia ni mtu ambaye alikuwa anajisurprise yeye mwenyewe, anakuwa anajinunulia vitu, anafanya hivi na hivi na hivi.
Ni moja kati ya madada wapambanaji pia.
Ni moja kati ya madada ambao wanajua ni wanachokifanya ni nini, kwamba sisi dunia sasa hivi bana, magari sio kitu, ni kununua sehemu ya kuishi, ni kufanya nini.
Mm. Mm. Kweli. Kweli.
Ndio maana hata jana ilitokea bifu, ugomvi kati ya Gigi na shabiki yake baada ya kulazimishwa ajenge nyumba. Anambia mimi ninunue mamchanga, ananiambia ninunue mamchanga, lakini kama watu madada ambao ni wataalam, unajua sana kuelekea ni wapi, unanunua tu nyumba, sio kesi.
Mm. Mm.
Kwa Tanasha mimi nampa pongezi sana kwa sababu na yeye amekuwa miongoni mwa wale madada ambao tunaona kweli huyu hapa ni mpambanaji.
Kweli.
Kwa kufikia mpaka hatua anatoa pesa yake na kujikusanya kusanya mdogo mdogo, moja pata show hamna. Kwa hiyo hela anazopata kwenye matangazo, anazopata kwenye yale manini anayoyafanya, anakusanya pesa, anafikia hatua kwamba hata kama ni milioni, hata kama ni milioni 100, hata kama ni milioni 10, hata kama ni milioni ngapi, ila yeye anajua hii hela na ibalance natunza kwa ajili ya kununua nyumba one day na mimi niwe na sehemu yangu, umeona.
Mm. Na balance.
Kwa hiyo mimi nampa pongezi kubwa sana Tanasha, hongera sana na wanawake wote ambao ni wapambanaji kama kina Hamisa, kina Tanasha, kina Zari na wengine wote ambao kina Shishi.
Mm. Kina Shishi baby. Shishi tumeona pia naye ametangaza bwana.
Shishi ana nyumba, Maua Sama ana nyumba, Nandi pia ana nyumba.
Mm. Nandi.
Kwa hiyo nawapongeza wale madada ambao wanakuwa ni waelewa, wanakuwa wametaka tufanye kitu fulani kuweza kufika sehemu fulani.
Mm. Kweli.
Sio wale madada ambao bado wanafikiria kwamba mimi siwezi bana, mimi siwezi kajenga, mimi bado mdogo, mimi siwezi kanunua nyumba.
Mi bado mdogo.
Tanasha ni miaka 25, miaka 25, lakini yani unamwona ni mwanamke ambaye anapambana kwa ajili ya maisha yake ya baadaye na mtoto wake.
Mm. Wake.
Na ndio maana yani anataka kuonyesha kwamba mimi mtoto wangu asipate shida yoyote, asipate shida yoyote kuhusiana na si baba si nini.
Kweli.
Yani hata asimiss kitu chochote.
Hatuna pa kuishi.
Unaona hadi mtoto anacheka sana, unaona mtoto pale anavyocheka, anacheka hatari, yani kama kafurahia kile kitu, kakabidhiwa bonge la mjengo na mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni burudani kiukweli. Mimi nampongeza na watu madada wote ambao wapambanaji wenye moyo kama Tanasha waendelee kupambana.
Mm. Mm. Unajua Zari the Boss Lady anasema kwamba watu wengi aga wanajali sana vitu ambavyo au mali ambazo ni za kupita.
Okay?
Kwa mfano mtu anaweza kununua magari.
Yeah.
Eh? Mtu anaweza kununua magari.
Okay.
Zari the Boss Lady anasema kwamba gari inaweza likaanguka leo, usiwe nalo tena
Okay. Unajua wale watu ni wale watu ambao unajua gari inakuheshimisha mtaani. Umeona? Lakini utaheshimika zaidi wakija wakagundua kwamba wewe unaishigi sehemu fulani, kwako ni kuna pahazi fulani.
kwako.
Sema ah, jamaa kumbe ana kwake bana, umeona?
Rafiki yangu mmoja bana ananiambia, "Oh, unataka kujenga nyumba, nunua kwanza gari.
Unaona?
Utatembea nayo nyumba."
Nyumba sasa hapo ndo wale watasemaga mawazo mgando. Yaani huwezi, kwa sababu unajua ukiwa na gari sasa utaheshimika kwamba ah, huyu jamaa ana gari bana, ana bonge la gari.
Mm. Mm.
Lakini inakuja inajulikana kumbe wewe huna unalalaga kwenye gari. Unaona, huna sehemu ya kuishi. Watakuwa kumbe jamaa hana hata akili kabisa. Yaani jamaa kwa jua ana akili, labda amejenga nyumba, labda ni ana bonge la ndinga.
Hawa waliokuwa wanakusifia hao.
Wale wanakushauri wale wale, kumbe analala kwenye gari, analala kwenye gari kama nani, kama jeki. Kweli? Kweli analala kwenye gari kama spare tire kweli?
Kama spare tire.
Umefikia kule. Umeona? Kwa wale wale ambao wanakuchukulia si ni aje ni aje, wanakupongeza, nunua gari, nunua gari.
Mm. Mm.
Gari inakuheshimisha kwa watu. Kwa unapita na parking ndinga yako, unapiga ile mlango, unashuka pale, afu unacheka kama vipi mlango umekaza au bado unaondoka.
Ah.
Hiyo ndio inakupa heshima kwamba mimi na gari.
Eh. Burudani. Eh.
Lakini gari bana, nyumba ndo kila kitu. Ndio maana hata wakina Tanasha wana magari. Angeweza kununua hata gari jingine, asema kwa nini sinunue gari la kifahari hivi na hivi na hivi, lakini kasema nyumba kwanza, kwa sababu ndio sehemu ya kuishi.
Mm.
Hata one day nimebanana naweza kaweka hata bondi nyumba, naomba ni milioni 100 hapa mimi, afu nikachora Italy.
Eh, eh. Eh, eh.
Kwa maisha yakaendelea mengine. Kwa nyumba ameithamini kuliko vitu vingine.
Yeah. Na ni kitu kizuri sana kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tanasha ni moja kati ya mwanamke ambaye anatuaminisha kwamba anaweza akaishi bila msaada wa mwanaume.
Of course. Yaani wewe unataka kuonyesha kwamba yeye anaweza bila na miaka 20.
Kuishi bila msaada wa mwanaume.
Yaani kinachoshangaza miaka 25 tu.
Lakini maendeleo makubwa.
Kuna madada miaka 25 yani anamiliki uwanja, poda, Na hivi vitu vidogo vidogo tu vile vya urembo urembo tu, na kiwembe, lip shine nini, mdada huyo kwenye na simu ambayo haina bando.
Ndo kwanza. Lip shine na simu kubwa Apple ananunua Pro.
Apple 11 sijui. Huko sisi
iPhone 11 Pro.
Pro C what X2.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.